Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Mchezo mgumu kwa sababu timu zimejiandaa na Alliance kama unavyojua ni watu ambao kiasili yao wanajua kucheza mpira na watu ambao wanacheza football. Kwa hiyo kuwakabili ilikuwa ni kazi ngumu, tunashukuru tumepata matokeo. Ni timu nzuri. Ni timu nzuri. Ni timu nzuri na ukiangalia hata kiushindani kwenye kundi letu kila mtu kafungwa. Kila mtu kafungwa na uangalia pointi tunakuwa tumesogea na wote pale juu. Kwa hiyo ni group ngumu. Tarajio ni kwenda tunaenda kucheza mchezo mwingine Mwanza na Mapinduzi, tuweze kupata matokeo, mwisho wa siku tuweze kupanda daraja, kwenda daraja la kwanza. Hiyo ndio mikakati ya kwanza kwa timu yetu ya Gunners. Kuzidi kujitolea kwa timu, waje kuisupport timu, nafasi iko wazi kwa kupanda, kwa hiyo kusupport. Bila wao si hatuwezi kwenda.
Naitwa Amadi Hamis Juma, mimi ndio katibu mkuu wa timu ya Gunners, timu ambayo kwa inapatikana hapa hapa Dodoma na makao makuu yake ipo Ihumwa pale. Ni timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Timu hii tulifanikiwa kupanda ligi daraja la pili msimu uliopita wa ligi, tukiwa tumekuwa mabingwa wa mikoa yote ambapo ya Tanzania. Kwa tukapata ubingwa tukashiriki ligi daraja la pili. Tunashukuru Mungu mpaka muda huu katika ligi daraja la pili raundi ya kwanza tumecheza michezo 6 ambapo kwa raundi ya kwanza na michezo 6 tunashukuru tumepata ushindi wa michezo mitatu. Mchezo mmoja tumefungwa na Rhino Tabora na tukatoa draw michezo miwili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunashukuru tuna pointi 11 katika kundi letu. Tuko katika nafasi ya tatu kushuka kupanda kutokea juu kwa nafasi ya tatu chini. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Timu yetu ni timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tunashukuru kwa mkoa wetu wa Dodoma wanajitahidi kutusupport. Viongozi wa mkoa wa Dorefa hapo wanajitahidi, tuko pamoja nao kwa kila hatua, wanatusupport kila namna, kwa hali na mali tunasapotiwa na watu mbalimbali, wadau wa Dodoma, mfano mbunge na watu wengine wanatusupport kwa sababu ni timu ya jeshi, lakini mara nyingi tunakuwa tunajisupport sisi wenyewe. Alafu kitu kingine tunaendelea vizuri, tunashukuru, tunategemea tumemaliza mchezo wetu wa leo, tumemaliza salama. Tumecheza na timu ya Alliance hapa ya Mwanza, tumepata ushindi wa goli 1. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo hayo, sio kitu kidogo, kwa sababu mchezo ulikuwa mgumu sana. Lakini kupata mchezo huo tunashukuru Mungu. Kwa hiyo tunategemea tarehe 12 tutacheza mchezo wetu wa mwisho kwa raundi ya kwanza na timu ya Mapinduzi ya Mwanza. Kwa hiyo tunategemea kusafiri kwenda Mwanza kwenda kupata huo mchezo wetu huo hapo. Malengo yetu katika hii First League ambapo tumeanza, malengo yetu sisi ni kupanda daraja. Kupanda daraja kufika champion kabisa. Hiyo ndio target yetu na ndio malengo yetu. Yaani ndio malengo yetu ya kwanza. Ikitokea mengine kama Mungu atujalia tubaki kwenye ligi kwa sababu ni kama underdog tumeanza, basi tutamshukuru Mungu vile vile ambacho tutakipata. Lakini malengo yetu ya kwanza sisi ni kupanda daraja na kucheza champion ili timu tuweke mahala pazuri yani. Hilo ndo hali halisi ilivyo. Mashabiki tunaomba watu support. Hii ni timu yao, kwa sababu ni timu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na wao ndio wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunaomba tusupport kwa hali na mali, kwa jambo lolote, mtu ana mawazo yake, mtu ana chochote anataka kuleta, kama mtu ana mchezaji wake mzuri, kwa sababu timu yetu ni ya jeshi, lakini wachezaji wengi waliopo kwenye timu yetu ni raia, ni wachezaji wa raia. Tuna wachezaji ambao tumewasajili, nusu na robo ya wachezaji tumewasajili ni raia. Tumeona bora tuwape support raia kwa ajili ya mkoa wetu, kuendesha mkoa wetu na kuunyanyua mkoa wetu kwa vipaji. Na mkoa wetu wa Dodoma una vipaji vingi tu. Unaona? Kwa hiyo sisi tumeona tuwasajili wengi raia, na hata kocha mkuu wa timu yetu ni raia vile vile, Juma Ikaba. Kwa hiyo tunaomba hii waipokee timu yao, waipokee kwa mikono yote na watusupport kwa sababu hii ni timu yao. Watusupport kwa kila kitu yani. Tuletea wachezaji wazuri vile vile, kama mtu ana wachezaji wazuri aweze kutusupport, kama mtu ana chochote basi twende pamoja tusupport, na waje wengi, waje kila tukija hapa, wasikae nyuma, wasinini. Hii ni timu yao, tumewakabidhi timu yao kabisa, tuko pamoja nao.
Mchezo ulikuwa ni mzuri ukilinganisha na mpira wetu wa Tanzania, lakini kama unavyojua ukiwa ugenini hivyo vitu visitaki kuzungumzia sana. Tuseme kwamba tuliweza kucheza vizuri na nafikiri ni matokeo. Matokeo ni lazima uyazoee. Timu pinzani ya kawaida, timu pinzani ni nzuri, lakini mimi ni mzuri zaidi, lakini wamepata nafasi wametumia kiasi kwamba sisi tumepata nafasi tumeshindwa kutumia. Kwa hiyo ndio mpira.
Nafikiri kila mtu anacheza ligi hii anakuwa na malengo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sababu sasa hivi mshindi wa kwanza anakwenda moja kwa moja kupanda ligi kuu. Kwa hiyo na mimi bado niko ni miongoni mwa malengo hayo. Kabisa mechi zilizobaki bado tupigania nafasi ambayo tunataka. Mechi ijayo nafikiri tunajipanga vizuri kwa sababu timu nzuri kama ulivyoiona na wewe. Kwa hiyo ni marekebisho tu madogo madogo kulingana na kile tulichoona kwenye mechi ya leo. Then mechi inayofuata nafikiri nitakuwa Iringa kiasi kwamba tuweze kupata matokeo. Muhimu sana. Mashabiki ni muhimu waendelee kutunga mkono na wao wanaijua kabisa timu yao kwamba itapambana, sababu wameiona kwenye mechi zao za nyumbani sisi kwamba ni timu nzuri, na wewe mwenyewe nafikiri umeona tumepoteza. Then vitu vingine nafikiri havina haja ya kuvizungumzia sana ukiwa ugenini. Sio nzuri, sio nzuri kulingana na sehemu ulipo, inabidi useme ukweli, lakini tuendelee kupush na kupush zaidi ili tuweze kutoka kwenye nafasi hiyo tusogee kwenye nafasi.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.